Ndenyende, nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. Maana uliniambia kila nikilipata jambo kwenye himaya nije nikwambie. Hivyo basi, kesho kutwa vijakazi pamoja na Malkia Sikitu tuna safari, tunaenda kutembea huko mabondeni. Na tutakuwa walinzi wa kike tu, wa kiume hawatakuwepo. Kwa hiyo sasa, hiyo ndio nafasi yako na kuachia wewe.
Nzita, nimefurahi sana kwa taarifa nzuri kama hii. Na ndio maana niliona kwamba wewe ni mwanamke shupavu na tunaweza tukashirikiana vema. Wazo zuri. Sasa basi, tunapanga mbinu. Nitarudi kwa kina Kingwana kwa ajili ya kwenda kuomba nguvu, kuhakikisha naandaa jeshi la kumteka Sikitu. Sawa sawa. Tukifanya hiki kitu tunaenda kuupindua ufalme. Naomba fanya hivyo.
Basi sawa Ndenyende. Hivyo nimekuja tu nikupe hii taarifa kwa sababu kule nimeacha shughuli, ngoja nikaendelee.
Nzita, safi sana.
Hivi Kamevunda yuko wapi?
Kamevunda ametoka mara moja. Ameenda kwa mke wake, ana mazungumzo naye mara moja.
Na vipi kuhusu hao waliotoka? Masuala ya chakula inakuwaje?
Kuhusu hao waliotoka, wewe usijali. Nimeshaongea na wanaohusika leo jikoni, kwa hiyo watawekewa chakula.
Na kwa nini mwaruhusu kutoka bila mlinzi wowote wa kiume? Wako wenyewe.
Usijali kuhusu hilo, amani ipo na ndio maana nimewaruhusu. Na walipoelekea sio mbali na hapa.
Basi sawa. Mimi ngoja nifuatilie kile ambacho ulichoniagiza.
Hamna shida, mimi nipo ndani.
Kanga nangalolo kalemba lembike kanga nangalolo kanga nangalolo.
Jamani, amepatwa na nini tena hapa?
Hem, tumsaidie.
Sikitu, sikutegemea kama ungenisaliti. Hali ya kuwa unafahamu nimeshirikiana vipi na mfalme Mwema. Ufalme huu hukutakiwa kumpa Kasoti. Sikitu, mimi nilisimama, nilipigana na wewe. Sasa leo napaswa kujua upande wangu wa pili ukoje. Kuna nafasi hizi mbili, nikuue au nikakutupe mtoni. Hakuna nafasi nyingine tena. Na kile kiti cha Mwema nitakalia mimi Ndenyende. Hii ni ahadi ambayo nakuahidi.
Inawezekana vipi Sikitu akatekwa na nyinyi murudi wazima? Mnaletea utani kwenye himaya yangu. Sasa mazoea yamezidi sana. Au mnataka turudishe amri zile za himaya ya Muhima? Mimi sitaki kuwanyanyasa, ila nyinyi ndio mnataka niturudi kule. Sasa sitaki tufike huko,
kwa sababu haiwezekani mmetoka hapa jamani wote. Kwangola gola, kwangola gola, mmienda mliko mkaenda. Mnakuja hapa mnarudi nyinyi bila Sikitu. Alafu mnakuja mnazungumuza chilahisi rahisi, oh Sikitu amemkamula, sijui Sikitu amefanyaje, Sikitu amujua aliko nkaelekea. Jamani, hivi mnajielewa mnachokakizungumuza?
Kingwana, kazi nzuri kaka.
Haina shida bwana Ndenyende. Alafu huyu ni bado mdogo sana na unafahamu kazi zangu. Ni kazi ndogo sana. Ungenipa kazi kubwa zaidi ya hii. Hili ni swala dogo. Maana hata Panyabonge Kisake angelijua hii nimeshindwa kazi ndogo kama hii, na hisi ningekosa amani. Nikutoe shaka, huwe na amani juu ya hili. Sio, umenielewa?
Nilitamani sana ungelikuwa una uwezo wa kuwapa salamu, uambie leo ndo siku yako ya mwisho. Sina sura ya huruma tena.
Haya, Sikitu kapotea. Nyimbo na mabodi yenu hayajapotea, mmiarudisha hadi hapa. Sasa Sikitu asipopatikana kwenye himaya hii, nyimbo na mmenichokoza bea, mtapoteza maisha yenu. Hala,
Ilikuwa kuwaje mpaka Sikitu akapotea? Na kilitokea nini mpaka Sikitu akakamatwa? Kwa nini hampendeki? Au mnataka tuwarudishe katika ile himaya ya manyanyaso ya kuuana? Mbona tulikuwa na amani?
Da! Unajua Kidawa, swala hili limeleta taharuki sana hapa kwenye hii himaya. Kupotea kwa Sikitu mpaka sasa asionekani. Sijui hata ilikuwaje.
Lakini mimi watu hawaniamini basi tu. Aliyemteka Sikitu namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni nani huyo?
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Da! Ila Kidawa, cha kushauri mimi, kwa sababu kila mtu kwenye hii himaya ameshatokwa imani na wewe. Ninachokushauri hivyo basi ukae kimya, maana unaweza ukasema jambo likakuletea balaa kubwa katika maisha yako.
Ila Ndenyende.
Masamba, mimi sikutegemea kama Ndenyende angefanya hivi.
Ndio imeshakuwa hivyo na huwezi kubadilisha, kwa sababu mwenendo wake alikuwa anaenda Ndenyende ni dhahiri shahiri kabisa, yeye ndo anahusika na haya yote. Kwa hiyo kuja kusema kwamba sijui huwezi kuamini, huwezi kufanya nini, haya yote sasa kama unajipotezea tu muda wako. Na mimi mwenyewe Ndenyende alishawahi kunifuata, akaniambia nimpeleke kule kwenye ule mtu wa mzee Mneta akatengeneze sumu, na sikujua ile sumu ya nini, na hata kupotea kwa Sikitu Ndenyende ndo anahusika.
Ndio maana sasa hivi haonekani, kwa sababu anajua alichokifanya. Ila yote sawa, ngoja tuone.
Zita, naomba utueleze, zungumuza kwa mdomo wako kama ulivyokula kiapo katika utawala huu wa Kasoti. Naomba utueleze Sikitu yuko wapi na amepeleka wapi?
Sikitu kabebwa na Kingwana, na wao ndio wamemchukua Sikitu wameenda naye huko.
Sawa. Sasa Ndenyende yuko wapi na Ndenyende?
Ndenyende ameuawa. Ndenyende ameuawa baada ya kukeuka masharti ya Kingwana.
Kasoti, umeelewa kinachokaendelea? Nilisha nikakuahidi, nilisha nikakueleza kama mimi Kamevunda, kutokana na utawala tulivyokautengeneza kwenye himaya hii, lazima tumpate Sikitu kokote aliko kaelekea. Nadhani umeelewa kinachokaendelea. Inabidi tutoke zetu hapa tumfuate Sikitu kwenye utawala wa Kisaki ambako aliko nkawepo Kingwana. Kwa hiyo Ndenyende wamesha kamuua, si ndivyo?
Ndio.
Sawa. Tunataka Sikitu akiwa hai. Sasa Zita, kwa sababu wewe umesha kaonyesha usaliti kwenye himaya yetu, leo hii
Hapana, nisameheni jamani.